So guys, hapa ni Karangu wa Muraya, na Karangu wa Muraya hapa alikuwa anaongelesha Martha Waihiga. Ni Martha Waihiga ama ni nani? So watu naona wametembeza hii clip, wametembeza kila mahali wakisema ati hiyo audio ilikuwa directed kwa Joshua Muraya, lakini guys, hiyo ni uongo. Hebu tusikize yote.
May my God kill you, my brother. May you perish.
Lakini guys, hata kama alikuwa anarifaa kwa mtu mwingine, usiwahi ombea even your worst enemy, usiwahi muombea kifo. Kwa sababu tunaambiangwa vitu zingine kuna vile unaweza ombea watu wengine zikuwe ni ile tunasemanga back to sender. So be very careful my friends, eh?
May you perish in Jesus' name. May you die with a lot of pain in
Hata kama unakuanga na maasira aje, never ever in your life usiwahi hata kuambia ati your enemy ati may you die a painful death. Are you God? Eh? In fact, wewe ndio utakufa uache huyo mwenye unamwambia hivyo.
your bones and in your meat.
Ni mbaya.
May my God kill you. That's too much. Ngai arokũraga. Ngai arokũraga. May my God kill you. May my God kill you, my brother. May you perish. May you perish in Jesus' name. May you die with a lot of pain in your bones and in your meat.
Eish. So guys, allow me to read some comments for you tusikie vile Wakenya wanasema. So acheni tusome comments. Aha. Anet anasema kwani alikuwa amefanyiwa nini hivyo aongee mambo kama haya? Sasa hii picha ni yenye amekufa haki. Mbona watu wako hivyo? Hakuna anaambia brother yake, hakuwa anaambia brother yake. He was talking about Martha Mwihaki. This was not for Kagema. Remember it was the time Karagu was Dubai with Nyambu. But he was not addressing the brother. Mkona vituko. Hata kama si brother yake, afai kuombea mwingine kifo. He was not referring to his brother. But mbona aseme my brother? Sasa huyo sio Kagema. He was not even talking about his own bro, so wacheni hizi. Those words cannot kill somebody's. It's God who hold your life, not people. Here Karagu was addressing Mother Higa when he was in Dubai, na watu wanajifanya wamesahau. What if that person alikuwa anaambia alisema back to sender? Hii nayo ni ya kitambo na alikuwa amekosewa sana. Please guys, give this man a break. May God comfort him. Sio brother yake alikuwa anaambia. That's not kara. A good definition of usitakie adui yako mabaya. Anyway, he was talking of Mother Higa that time. Hii ni ya lini? Though hata kama ni ya kitambo, si poa kuombea mtu kifo. Anafaa a change pia. It's bad to wish anyone death, even your enemy. Hiyo ilikuwa ya kitambo. The family is in pain. Please let them mourn in peace. And for sure he is dead with a lot of pain. Tuchunge midomo na mwaongea yetu hata kama umekasirika, especially towards our siblings. Love your enemies as you love yourself. Mungu nisaidie kunyamaza especially nikikasirika. Such prayers go nowhere. The God I know is not a destructive God. Hii ni ya kitambo sana.
Guys, he was addressing Mother Higa back then, sio brother Keril. Let's be kind, please. He is going through a lot at the moment. What has he gained that now he is gone forever? Hii ni vile mtu huongea kwa hasira. Watu waache kutafuta mahali ubaya hakuna. Mbona hamleti kile kilifanya aongee hivyo? Even if he was not after Kagema, never wish anyone bad. Will you don't know about tomorrow. Hey, he was mad at Mother Higa, not Kagema. Usiwahi ombea adui yako mabaya, muombee Mungu amweke miaka mingi aone ukibarikiwa. Huku watu wanajua kutengeneza uongo sana. Karagu hakuwa anaongea kuhusu brother yake. Hii ni ya kitambo sana. He was telling Mother Higa, never pray evil to anyone isikurudie, no one will dwell forever. He was referring to Mother Higa, acheni kutafuta watu maneno. Sasa ameenda my brother. Juu ya wanawake surely, your own mtu, your own blood mtu hawezi fanya nichukie my own blood. He was not telling Kagema. Unateseka kuteseka, alafu ile wakati unaomoka Yesu anatukujia. Even if he wasn't referring to his own brother, why wish someone else death? Some words are too costly. Quran and Bible says we can bless and also curse. Do you man have meat? Kwani alikuwa anamwambia Kagema, God forgive us aki. Hai, hata ieleweki aki. Woi, nilikuwa kujisemesha tu. God will never kill anybody. That's why ukasaidia God. Hii sauti alikuwa anaongea kitambo. Never wish evil even to your enemy. Woi Kagema my brother, same blood really. Lord forgive your people. Woiye. Acha ninyamaze. God doesn't kill. He went around doing good. Jesus, who was God, said he has come to give life and give it more abundantly. The enemy comes to steal, kill and destroy. Pole my brother. But why? We add the spirit of God is not far, is not for killing, curse not, judge not. Hii ilikuwa Dubai, sio Kangemi. Vile anaongea ni kama anaambia brother yake. Si hapa amelala ama guys? Never wish someone death even if he was wrong. You how much just leave everything to God. Ni nini mbaya sasa? Oh no, why now? Aki woye, si watu wampee amani aomboleze bro wake. Haki hii sio poa. Sorry for this. Iligeuka kuwa his own brother ama. Mungu hugeuza mambo. Only God knows why. Woi, sad, really sad. Ya kitambo. We saa amekufa na a lot of pain vile una confess. He was not telling his brother. God, which God? Very sad, this thing will not give Karagu peace. Never kill someone even if he or she is your enemy. Eti in Jesus name. Hizi ni gani? Hapa alikuwa anaambia Mother Higa, the words of your mouth is very powerful. Take care always on what comes out in your mouth. Learn to bless, not to curse. Na saa hii analia karibu roho itoke. Video ya kitambo he was addressing Mother Higa. Silly talk, although this is not the right time nor the place. Hata yeye atapata hapo hapo. If he was not telling his brother, it turned to him. Hii ilikuwa ya Peter. Hata Nyambuni kama kuna kitu alijua akaondokea. Aki nyinyi. Now that your words come to pass, what next? Kuna mambo naishingi kujiuliza. Inasemekananga ulimi iko na nguvu. For example, unipate nikiomba maombi kama haya, utasikia nikisema Siuache kusema hivyo, ulimi iko na nguvu yake, lakini ukinipata nikiomba Mungu anibariki na maisha mema, kaboma, kagari kazuri, yani you can't take it seriously. Why? Kwani mambo mbaya ndio hutimia? Just a question. He replied back to center. Karago is so bitter and violence, na muache kutaalani, we need to make it in life. Oh my God, kumbe ulimi iko na nguvu. Back to sender in Jesus name. Imekurudia, ulimtakia mabaya, imekurudia sasa. Never be quick to talk, it's better to be quiet. See now. Power of tongue. Alikuwa anaongea juu ya Mwihaki Higa. This time alikuwa Dubai. Kwa wenye akumbuki hii story, wacha niwaelezee. Karagu alienda Dubai na Kairitu Kage. Hey, hiyo ni Kikuyu. Never trust online post. Karagu was attacking Mother Higa, who was a known blogger. Jesus Christ. This is a Christian really wishing his brother dead. If it is true, then Karagu is evil. Sidhani kama alikuwa anamwambia ndugu yake. Si yeye alikuwa. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think. Nikimaliza nitaambia watu usiwahi takia mwenzako kifo, usiwahi takia adui yako kifo. It is only God who has the power to take the life of someone, okay? So bye bye.